Naomba maji ninywe. Kwani huwezi kwenda kuchukua maji mwenyewe? Nataka nifundishe swala linalohusu utii. Utii kwa wanawake. Unatakiwa umheshimu mume wako, unatakiwa umtii mume wako. Kuna vitu vidogo vinaweza vikasababisha matatizo kwenye ndoa yako. Vitu ambavyo unaweza ukaepukana navyo. Yaani mume wako anakuja anakwambia, "Babe, naomba maji ninywe." Na wewe unamjibu, "Kwani huwezi kwenda kuchukua maji mwenyewe?" Hivyo vitu ni vitu ambavyo vinaleta tatizo kwenye ndoa yako. Kama una upendo kwa mume wako, utamheshimu, utamtii. Anavyofika nyumbani, unamkaribisha kwa upendo, alafu akikuomba maji unampa kwa upendo. Ni kitu kidogo sana mnachokiona, lakini ni kitu ambacho kinavunja ndoa za wengi, kwa sababu usipokuwa na ule utii, unavunja ndoa yako. Ni vizuri kuwa na utii. Ni vizuri kumheshimu huyo baba, kwa sababu anatoka huko alikotoka, amechoka, anataka faraja kutoka kwako, anataka akute nyumba yenye upendo na amani. Anavyofika anaomba hata maji ya kuoga, unamwambia huoni maji yalipo, huoni ndoo ya maji iko pale. Kwa ni kitu kidogo, lakini utakichukulia kama kidogo, lakini ni kikubwa sana. Ukimtii ukamwekea yale maji, utaepusha ugomvi. Kwa ukifanya hivyo inakuwa ni baraka kwa Mungu. Kuna maswala kadhaa nataka niongelee kuhusu hilo swala la utii. Utii ni baraka kutoka kwa Mungu. Unavomtii yule mume wako, unakuwa na amani, unakuwa na furaha, ndoa yako inakuwa njema, kwa sababu ndoa inajengwa na amani na upendo. Kama kuna amani kwenye ndoa, ile ndoa inakuwa ni ndoa ya baraka. Lakini kama kuna ugomvi, kama kuna na ugomvi unasababishwa na vitu vidogo sana. Kwa mfano mume wako amerudi nyumbani, amekuta vyombo vimetapakaa pale, hajui sababu, labda hajaelewa kwa sababu hakukupigia simu alivyokuwa kazini. Hakuelewa kama wewe labda unaumwa au kuna tatizo umelipata. Ameingia ndani, ameanza kupiga kelele. Ameanza kusema kwamba, "Hey, kwa nini vyombo vimetapakaa hapa? Kwa nini vyombo vimekaa ovyo ovyo?" Hajauliza kwani kuna tatizo gani? Hajaingia ndani hata aelewe. Labda yamkini unaumwa, yamkini kulitokea sababu ukawa umetoka. Hajaelewa hilo. Kwa hiyo anapoingia na kutaka kujua tatizo ni nini, kilitokea nini, kukawa hivyo kulivyokuwa, akakuta mazingira sio rafiki, akiuliza inakuwa ni bora zaidi. Anapouliza unamjibu kiusahihi kabisa, kuna tatizo moja mbili tatu ilitokea, kwa upendo, lakini sio kufika akaanza kelele huko huko nje, kama hilo ni tatizo. Kwa hiyo tunatakiwa tufanyeje? Tunatakiwa tuwe na majibu sahihi katika ndoa zetu. Kama mwanamke, mheshimu mume wako. Kama mwanaume, mpende mke wako. Ukimpenda mke wako, huwezi kumjibu majibu ya dharau, huwezi kumjibu majibu ya hovyo, huwezi kumjibu maneno ya kejeli, huwezi kumpa maneno makali. Kwa hiyo ni hilo tu ndugu zangu. Ninaitwa Eunice Njau, karibu sana Eunice Ministry. Ninawapenda sana, ninawapenda mno. Mungu awabariki. Shalom, shalom.